Kwa kutambua kwamba yako maeneo ambayo tayari walishapewa machinga hayatumiki, na kitendo cha kuvunjwa kwa uongozi wao na sasa kujaribu tena kuanzisha upya, mimi pia naliona ni jambo zuri sana, kwa sababu ili uweze kuliongoza kundi kubwa ni lazima ulipatie uongozi. Swala la kusema divide them and rule, ile ilitumika nyakati zile za wakoloni, waliweza kututawanya, wakatugawanya, kisha wakatuweka kwenye utumwa. Sasa hili la sasa hivi huwezi kuongoza wamachinga waliopo kati, wote wamesoma hawa, wanafahamu, wana mbinu mbalimbali za kukwepa kodi, wanajua mbinu za kuimarisha biashara zao, lakini usipotaka kuwaweka mahali pamoja utashindwa hata kupata mapato kutoka kwao. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kutambua kwamba anazo resources za kupatia fedha kwenye halmashauri yake, na resource kubwa ya fedha ni wamachinga, kwa sababu ndio walio wengi kila mahali. Ukiwaacha waende kiholela hata mapato hutopata, kwa sababu sio kwamba ni wote wamachinga wawezi kulipa kodi hawa. Wapo wamachinga ambao wana uwezo wa kulipa kodi, wana maduka makubwa lakini anatembea mikononi. Sasa usipoweza kuwaweka mahali pamoja ukawapata, hautokusanya mapato kwao. Kwa hiyo nimpongeza sana mkurugenzi na halmashauri yake kwa ujumla kwa kutambua uwepo wa machinga na kwamba yuko tayari kushirikiana nao kufanya nao kazi pia. Lakini hili pia niombe hata kwenye halmashauri zingine waweze kuwatumia wamachinga kwa chanzo cha mapato kwenye maeneo yao. Mkutano huu leo umeuona ndugu mwandishi wa habari, wamekuja wamachinga wachache. Lakini siku ya uchaguzi huu ukumbi utakuwa ni mdogo kwa sababu wamachinga wako wengi na ni lazima watafika kwa kuwa wanahitaji kupata uongozi wao. Kwa mimi niombe tu kwamba vyombo vya habari muendelee kuhamasisha haki za wamachinga, lakini na nyinyi vijana ambao ni waandishi wa habari muweze kuijua sera ya taifa ya maendeleo ya vijana inasema nini juu ya haki zenu wenyewe kama vijana, lakini pia juu ya haki za kupata haki ndani ya serikali, kwa maana kwamba kupata mikopo midogo midogo kutoka kwenye halmashauri zetu, lakini pia kupewa maeneo ya kufanyia kazi yakiwemo maeneo ya wazi, ya baki wazi kwa ajili ya shughuli za michezo, kwa ajili ya vijana, shughuli za burudani. Yote hayo yanatajwa kwenye sera ya taifa ya maendeleo ya vijana. Kwa hiyo kama hii sera nyinyi wenyewe vijana mtaibeba na kuiangalia na kuhakikisha kwamba mnaidai kupitia viongozi wenu ambao wanakuwa aidha ni wateuliwa au ni wachaguliwa, kama wakiwemo kama wabunge tunavyoona madiwani wetu, mkawashirikisha sera ya taifa ya maendeleo ya vijana, nakuta kwamba nini, migogoro kwenye maeneo hayo itakuwa haipo. Lakini mpongeze mkurugenzi kama kiongozi wa jiji letu, mwanzo huu ni mwanzo wake mzuri kuwakusanya wamachinga kwenye eneo moja, yani umefanya biashara kubwa sana. Watalipa ushuru, watalipa kodi, watanunua vitambulisho vya ujasiriamali kwa sababu umeshaweka pamoja, unawapata na huwezi kuwatawanya alafu tegemea utawapata. Kwa hiyo kwa kuwakusanya na kutaka kulifanya eneo la Nane Nane lifanye biashara, nina uhakika halmashauri ya jiji sasa inaenda kupata mapato ya kutosha. Pale pana vyombo 1227 ile eneo la Nane Nane.